Wito umezidi kutolewa kwa wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma nchini Ukraine kuendelea kuwa watulivu na wavumilivu wakati ambapo wazazi wakisubiri jibu kutoka serikali ya Tanzania kuhusu nini kifanyike wakati huu ambapo taifa la Ukraine limeingia katika machafuko ya vita. Akizungumza katika kikao cha wazazi wa wanafunzi hao kilichofanyika katika makao makuu ya Global Education Link, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo ambayo ni wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi na yenye zaidi ya wanafunzi 270 nchini Ukraine, Bwana Abdul Malik Molel amefafanua yafuatayo.
Kwanza, wanafunzi watulie, wanafunzi waendelee kufuata miongozo inayotoka katika vyuo vikuu walivyopo. Wanafunzi waendelee kusubiri miongozo mbalimbali ambayo itatoka katika serikali ya Tanzania ama kutoka katika ubalozi wa Tanzania ambao uko Sweden. Huo ndio ubalozi ambao unasimamia pia na wanafunzi wa Tanzania ama na Watanzania kwa ujumla walioko Ukraine. Kwa hiyo msingi wa ujumbe wao kwa serikali ni kwamba waendelee kusubiri, na inawezekana muda wowote serikali watakapoweza kutoa taarifa, taarifa inaweza ikatoka kuanzia labda siku ya Jumatatu. Tumewaomba wazazi waelewe kwamba ni kweli wanafunzi wako kwenye wakati mgumu, lakini ni vyema pia kutumia nafasi yao kama wazazi kuwatuliza wale wanafunzi. Kuna watoto bado wako Ukraine kwa maana wanafunzi au sasa hakuna tatizo kwa sababu hawa wanataka kusubiri. Lakini kuna wale wanafunzi walikwisha toka lakini wamekwama labda mpakani. Kwa tumekubaliana na kikao cha wazazi kwamba ni ngumu kuwasaidia pale walipo kwa sababu hakuna anayejua. Kwa ni vyema tutumie nafasi ya wazazi kusema mzazi yupi mtoto wake ambaye yuko boda mpaka sasa hivi, ili basi taarifa hizo tuweze kuzichukua tuzipeleke kwenye mamlaka za serikali, ili kama yule mwanafunzi kakwama kitu pale, sasa mamlaka ya serikali yetu inaweza ikajuaje? Hakuna. Lakini wazazi wakitoa ushirikiano huo ni rahisi. Lakini kuna wale wako njiani, manake na wao wanapaswa kufahamika. Afu kuna wale ambao wamekwisha ingia katika hizo nchi ambazo wameingia. Sasa pia na zenyewe ni lazima kufahamu kama kuna sehemu nchi umeingia uko wapi na kwa utaratibu upi, ili sasa kama kuna swala la kukusaidia uweze kusaidiwa.
Katika kikao hicho wazazi nao wakapata nafasi ya kutoa maoni yao.
Shauri wangefanya mazungumzo na nchi zenye boda zote ili yeyote atakayetoa majibu kwa haraka wale watoto waweze kupita kupitia boda hiyo na sio kusubiri kutoka Poland. Poland anaweza akatoa majibu Ijumaa au hiyo mpaka Jumatatu saa 4 akawa majibu hayajatoka. Tunaendelea kumsubiri. Wakati ungeweza kuwasiliana hata na Urusi wakakubali ndani ya lisali moja, wale watoto wangeweza kuondoka.
Mimi nilikuwa napendekeza kwa university ambazo ziko kwenye boda na Urusi, sawa eh? Basi serikali ifanye mpango watoto wale wa cross border, wale ambao wanajua jiografia, yani Moscow, kwa sababu sisi hatuna uhasama na Moscow, hatuna uhasama na nini, waende huko kwa kontena, wale watawasindikiza kwa teksi na watafika salama na wataondoka. Asante sana.
Serikali imetutaka tuwe watulivu wakati wao wakiendelea kufanya mazungumzo na kuweka ni jinsi gani ambavyo watawatoa watoto wetu na kuwarudisha nyumbani salama. Kwa hiyo wametuomba tuwe watulivu na watoto pia wawe watulivu.
Tutulie wakati wakati tunamwomba Mungu. Sisi ni binadamu tu jamani, mwenye uwezo wote ni Mungu tu kwa swala hili.
Mapema siku ya jana, serikali ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari na kueleza kuwa serikali inaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu hali ya Watanzania waliopo Ukraine na ikatoa rai kwa wazazi wa wanafunzi wanaosoma Ukraine kuwa watulivu, sambamba na kuwataka Watanzania wote wanaoishi nchini humo kufuata maelekezo na miongozo inayotolewa na serikali ya nchi hiyo.